Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mkate wa leo, na tunatazama huduma tano katika kanisa. Huduma tano katika kanisa. Tumeshaiangalia huduma ya kwanza ya mitume, na leo tunaenda huduma ya pili. Tutaangalia huduma ya pili. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, 12, na tunapata hizo habari hapo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen. Pendwa, bila shaka uko pamoja nami. Asante kwa kuwa uko pamoja nami. Nami ni matumaini yangu wewe ufuatilie, pate faida ya haya tunayokuletea. Kama ni hivyo basi, tumeifikia huduma ya tano. Tumeshaiangalia ya kwanza ya mitume, tumeifikia sasa ya pili, yani manabii. Tumeshaifikia huduma ya manabii. Manabii ni akina nani? Manabii ni wajumbe wa Mungu wanaopewa ujumbe na Mungu kupelekea watu. Nabii ni mjumbe wa Mungu anayepewa ujumbe wa moja kwa moja kuwapelekea watu. Anaupewa kutoka wapi? Kutoka Mungu. Mungu anampa, anamwambia nenda kawaambie watu wangu 1, 2, 3. Na nabii bila kukosea anaenda kueleza vile vile Mungu alivyosema. Huyu ni nabii. Kwa hiyo huduma hii ya manabii ipo katika kanisa. Ipo katika kanisa, na kuna watu waliojaliwa huduma hii. Wako wanaojiita kwamba wao ni mitume. Mimi sizungumzii hao wanaojiita, bali nazungumzia wale waliofanywa kuwa mitume na Roho Mtakatifu, waliofanywa kuwa mitume na Mungu mwenyewe. Hao ndio ninazungumzia. Achilia hawa manabii wa uongo, yani wanaojiita manabii. Hao achana nao. Mimi sizungumzi hao. Fuatilia hawa ninaokuambia. Hawa ambao ni maalumu katika kanisa. Wapo hapo kwa kusudi la kuujenga mwili wa Kristo na kuhakikisha watakatifu wameimarishwa katika maisha yao ya Kikristo au maisha yao ya kiroho. Hawa manabii wanapewa ujumbe na Mungu kuja kuambia watoto wa Mungu jinsi Mungu anavyotaka au kitu gani kinaweza kutokea mbele yao. Kwa hiyo kazi hii sio kazi rahisi na sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Sio kila jambo linalokuja ni zuri, yanakuja pia mabaya na lazima wayaseme hayo mabaya. Kwa hiyo kazi yako na mimi kupokea kutoka kwao ujumbe ambao wamepewa kutoka kwa Mungu, tofauti na wale wengine ambao kazi yao ni kutaka kujinufaisha. Lakini hawa kazi yao au wajibu wao ni kutimiza kusudi la Mungu bila kujali wamepata hawajapata, bila kujali wanalipwa hawajalipwa, lakini lazima waseme kusudi la Mungu ili watakatifu waendelee kujengwa, waendelee kustawi kiroho. Hawa ndiyo kazi yao, hawa ni manabii. Manabii ni waleta ujumbe. Je, umeshaletewa ujumbe na nabii? Je, umeshatabiriwa habari za maisha yako binafsi? Hiyo ni kitu kingine. Lakini mara nyingi nabii huleta habari za jumuiya, za watu wote, za jumuiya nzima ya Kikristo, za jumuiya nzima ya watakatifu. Mara nyingi huleta, iwapo anaweza kupewa habari ya mtu mmoja ama kiongozi ama mtu fulani, lakini hiyo ni mara chache hutokea kwa mujibu wa Biblia yetu. Nenda ukasome utaona. Mara nyingi manabii walitumwa kwenda kueleza aidha mfalme, aidha kundi la watu au jumuiya fulani katika Israeli. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kinachokuja. Bila shaka utafurahia. Nimeshawaeleza hawa manabii, nami nikuombe uwe mwangalifu sana, maana manabii wengi wametokea duniani.
Hao jihadhari nao. Yesu aliwasema katika Mathayo 24 mstari wa 24 kwamba matatokea makristo na manabii wa uongo ambao watawadanganya wengi. Hao jihadhari nao. Hao hawana kitu kutoka kwa Mungu, wana kitu kutoka kwenye nafsi zao kwa faida yao. Epukana nao, lakini sikiliza nabii wa kweli anayekwambia habari ya kweli. Tukutane wakati huo tutakapokuletea kundi lingine la tatu. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ubarikiwe mno mno mno. Amen.